Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemfukuza balozi wa Rwanda nchini humo Vincent Karega huku ikimpa saa 48 kuondoka nchini humo. Hatua hiyo inakuja wakati kundi la waasi la M23 ambalo Kongo inadai kuliunga mkono Kongo inadai linaungwa mkono na Kigali likiendelea kupata nguvu huko mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa ya msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya imesema kutokana na Rwanda kuendelea kuunga mkono M23, baraza la ulinzi linaloongozwa na Rais Felix Tshisekedi limeamua kumpa balozi huyo saa 48 awe ameondoka nchini Kongo. Hii ni kwa kiasi fulani kutokana na kuendelea kwa nchi ya Karega kushambuliwa na DRC na kuunga mkono harakati za kigaidi za M23, imesema taarifa hiyo. Uamuzi wa kumtimua balozi wa Rwanda umefikiwa baada ya serikali ya Kongo kufanya tathmini juu ya hali ya usalama nchini humo. M23 ni kundi la waasi ambalo mamlaka ya Kongo inalishutumu naishutumu nchi ya Rwanda kwa kuunga mkono, lakini Rwanda inakanusha. Liliteka mji wa Kiwanja mashariki mwa Kongo siku ya Jumamosi na kuukata mji mkuu wa Kivu Kaskazini Goma kutoka nusu ya juu ya jimbo hilo. Tukitoka nchini Kongo tunakuja nchini Tanzania, tunakutana na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema ilikuwa ndoto ya muda mrefu wa chama hicho kikuu cha upinzani Tanzania kuwa na ofisi yake ya makao makuu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014. Zitto amesema hiyo leo siku ya Jumapili katika uzinduzi wa ofisi ya makao makuu wa ACT Wazalendo iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam, iliyopewa jina la aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif Hamadi kabla ya kufariki dunia Februari 17, 2021. Wanakuambia hafla ya uzinduzi huo umehudhuriwa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud, naibu msajili wa vyama vya siasa Sister Nyahoza, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Maalim. Akizindua ofisi hiyo, Zitto amesema kwa muda mrefu chama hicho imekuwa na ofisi ya muda eneo la Kijitonyama, lakini haikuwa hadhi ya kuwa ofisi ya siasa chenye ndoto ya kushika dola na kuongoza serikali. Anakuambia kwa muda wote tulikuwa na ndoto kuwa ifike siku ACT iwe na ofisi yake yenyewe, na sio ofisi tu bali iwe ya kisasa, pia iwe na thamani ya vifaa mbalimbali kwa matumizi ya ofisi. Ndoto hii tumeitimiza mbele yenu mkiwa ni mashahidi, alisema Zitto Kabwe. Zitto amesema swala sio kuwa na jengo la kisasa bali kuwa na ofisi inayowakilisha taswira ya ACT Wazalendo chenye vijana wa kisasa, wabunifu, wachapakazi, wenye maarifa na wenye uwezo mkubwa wa kustahimili misukosuko. Ofisi yetu hii sio tu ni jengo, kuna majengo mengi mazuri nchini bali ni alama ya sisi na ni nani na tuna dhamira gani katika kuongoza taifa hili. Ni alama ya uwezo wa wanachama wetu kujikusanya wenyewe na kufanya jambo ambalo kwa hali ya kawaida anakwambia hudhani haliwezekani, lakini limewezekana, amesema Zitto Kabwe. Naye katibu mkuu wa ACT Wazalendo Adolf Shaibu amesema jengo hilo lina kumbi mbili za mikutano kwa ajili ya vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama hicho. Amesema wameipa jina Maalim Seif ili kumwenzi kiongozi huyo Maalim Seif. Tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja tunakuja katika taarifa ya hii hapa ya serikali kufanya ukarabati mkubwa katika jengo la abiria pale jijini Dar es Salaam. Serikali itaanza ukarabati mkubwa katika jengo la abiria lenye uwanja wa ndege wa pili wa kimataifa cha Mwalimu Nyerere Terminal 2 anakuambia ifikapo Juni 2023. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Musa Mbura ameyasema hayo siku ya leo wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato jijini Dodoma. Amesema mbali na JNA, anakuambia viwanja vingine vinavyoendelea kukarabatiwa nchini ni pamoja na Arusha, Songwe, Ruvuma, Bukoba, Mwanza, Songea, Dodoma, Mtwara, Iringa, Tabora, Kigoma, Mafia, Mpanda pamoja na Geita. Amesema ukarabati huo utalifanya jengo hilo liwe la kisasa zaidi, lakini pia litaunganisha kati ya Terminal 2 na Terminal 3. Tuna mpango wa kulitumia jengo hilo kama kituo cha kampuni yetu ya ndege ya Tanzania. Ukarabati huu ni mafanikio ya matunda ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyofanya nchini Ufaransa Februari 2022. Amesema ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha Msalato jijini Dodoma utakifanya kiwanja hicho kuwa kiwanja cha 4 cha kimataifa nchini Tanzania. Aidha, Mbura amesema hadi kufikia Machi mwaka jana Tanzania ilikuwa na viwanja vya ndege 435 ambapo kati ya viwanja hivyo 199 vinamilikiwa na serikali. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema jumla ya wakazi 3368 wamelipwa shilingi karibia 16.93 bilioni kupisha ujenzi wa kiwanja hicho. Amesema wapo watu 10 ambao wanadai fidia ya shilingi milioni 80 ambayo malipo yao yameshapelekwa hazina kwa ajili ya kupata malipo. Tukitoka hapo tunakwenda moja kwa moja katika taarifa hii. Huyu mkuu wa zamani wa jeshi la ardhi la Uganda, mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni, ambaye anakwambia ametangaza wazi dhamira yake ya kutaka kumrithi baba yake kiti cha urais wa Uganda na kusema anaamini hiyo itakuwa ni zawadi nzuri kwa mama yake Janet Museveni. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Muhoozi ameelezea jinsi mama yake alivyokuwa kama malaika kwake na kusema njia pekee ambayo anaweza kumlipa mama yangu Janet ni kuwa mimi kuwa rais wa Uganda na nitahakikisha hilo linafanyika. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Kampala pale kwa huyu kijana wa Museveni machachari kabisa ambaye haishii maneno, kila siku kwenye Twitter anakuwa anatoa maneno ya hapa na pale.